What's up, everybody? It's Monday. I got the tabs in the building.
Joe.
Nika Kiki Khaligraph Jones.
I mean,
Yeah.
Oga Obinna situation gets worse. Oga Obinna situation gets worse. Lazima Oga Obinna yeye pia aweze kuja publicly aombe msamaha. Maana making a joke to a young man like Raila Junior na ile hali yake is not good. Of course it's not good at all. And I didn't expect that mtu kama Oga Obinna anaweza akacome out na akafanya that funniness, that it's a challenge. It's very bad. You know, mi nilikuwa nimeona watu wakiwa wanamshambulia Oga Obinna. Watu wanamshambulia kweli. But nikakaa chini nikajiuliza, Oga Obinna, can Oga Obinna really do this? Mimi nikawa nimewaambia because I saw some people wakisema that is a clip ambayo ilishutiwa kitambo akiwa anamuiga Khaligraph Jones, kitu kama hiyo, yule musician. So mtu akaenda akacut that clip, akaleta akaweka picha ya Raila Junior, then hiyo video ikawa inatembea. But ukijaribu kuangalia, there is that video ambayo Oga Obinna alizungumza hivyo, ukiangalia this video halafu uangalie the other video hapa yenye pia nakuwekea hapa, ambayo walikuwa wanaongea, walikuwa ina show na huyu kijana mwingine, I don't know wanamuita sijui ni Sepa, something of that. Uta realize that that video kuna high chances that it was shoot the same day and at the same time, because if you try and look their dressing code, it is the same. During the video ambayo Oga Obinna anaambiwa alizungumza akiwa anamuimitate Raila Junior. And hii video ingine wakiwa wameongea, wakiongea kuhusu Nuru Okanga. That is story that Nuru Okanga anasema anataka azikwe within 72 hours like baba. Mimi nakuachia hii video kwanza uangalie, because I want us to explain that video down ili tuweze kuelewa hii mambo kweli ni vile inasemekana that it was a clip ambayo ilikuwa shoot kitambo ama ni vipi. Angalia kwanza hii, uangalie the dressing code, ndio nataka umaster, then I'm coming niweze kukuelezea kwa undani.
Aya, matanga imefanyika. Nuru Okanga pia amesema pia anataka azikwe within 72 hours.
Akigenya.
Yeah. What's up, everybody? It's Monday. I got the tabs in the building.
Joe.
Nika Kiki Khaligraph Jones.
I mean,
Yeah.
Yes, ukicheki hiyo video kama umeiangalia vizuri, hapa chini, hapa mwisho, ukiangalia huko mwisho hivi, kuna mahali imeandikwa "Rest in peace Raila Amolo Odinga." Na ukiangalia the video ambayo wanazungumzia Nuru Okanga, it is the same same video, nayo pia imeandikwa "Rest in peace Nuru Okanga." So if that was the, I don't know, hii sisi yenye mnaandika kwa video hivi, mtu anaweza akasema like akawota makiabo. That was there. Ilikuwa inamaanisha that video ilitengenezwa during the time wakati Raila amekufa. So thinking of it, hii video yenye tunasema that it was shoot wrong time ago, kwani ilikuwa imeshutiwa wrong time ago, halafu ikawa imeandikwa "Rest in peace Raila Amolo Odinga"? That is the questions nimejaribu kujiuliza, nimeona kweli it is a reality, it is a reality that Oga Obinna alimuiga Raila Junior. Na by the way, nimeona watu wengi sana wamekasirika kumuhusu Oga Obinna. Mimi nikiwa naangalia hivi mpaka nikasema I didn't believe. Nikasema hapana. Oga Obinna cannot do these things. Hawezi akaongea hivi. Anyako pia was somewhere akisema Oga Obinna hawezi akaongea hivyo. Unajua it's because of that respect ambayo Oga Obinna ako nayo.
That respect ambayo watu wanaangalia Oga Obinna and they respect him so much. To a point, ukipata mambo kama haya yanazungumziwa, by the way, hayatoshani na Oga Obinna. Wala you cannot relate this mediocrity with Oga Obinna. By the way, it's so shameful. So shameful. Oga Obinna, it's so wrong. It's so wrong. Because na ninajaribu kufikiria, I saw Oga Obinna mourning bitterly. Oga Obinna alikuwa analia during the death of Raila Amolo Odinga. So yule mwenye alikuwa anaongea that there are some people ambao they are just pretending that they are crying, that they are mourning the death of Raila Amolo Odinga. So hao watu walikuwa wanampenda Raila Amolo Odinga peke yake, lakini hawapendi kijana yake, ndio wakuje ku make jokes. What is not happening? Oga Obinna, unajua nimeona there is that lady, yule mwanamke mwenye alikuwa na mtoto wakifanya mdomo hivyo. That lady alikam na akaomba msamaha na akasema nisamehe. Watu wakasema it's not enough. Oga Obinna, na wewe ukam uombe msamaha because that was the, hiyo ndio kitu ambacho ilikuwa inatakikana. You come ask for forgiveness. If hiyo video ilikuwa imetengenezwa kitambo, the same way we told you from the beginning, vile tulikuwa tumedhania, because hatukuamini that Oga Obinna can do these things. Hakuja elezee hiyo video ilishutiwa lini na ni kwa nini alikuwa anaiga Khaligraph Jones akiwa anafanya mdomo hivi na Khaligraph Jones mdomo yake haiko hivyo. I think mashabiki wa Oga Obinna watakuwa wamemuelewa vizuri sana, lakini with these things, hey, they are not associated with Oga Obinna. That is why watu walikuwa wanasema hapana, it's not good, na watu wakasema huyu hawezi kuwa Oga Obinna, huyu hawezi kuwa Oga Obinna. Mimi nimekuja kushtuka wakati nilikuwa nimeweka that video nikisema that Oga Obinna cannot do these things kule kwa hiyo YouTube channel ya Amanya Family. Mimi kama Amanya nilipokea criticism, watu wakaniambia wewe hujui, aliongea tulimuona, usimtetee. Mimi nikasema hapana, mimi nitatetea mtu vipi? Siwezi mtetea, si ndugu yangu, sio mimi. Kama amekosea, beba msalaba wake. Kwani iko nini?
Aya, matanga imefanyika. Nuru Okanga pia amesema pia anataka azikwe within 72 hours.
Akigenya.
Eh.
Na mimi Nuru Okanga nimewachwa kwa mikono mbaya. So mimi kama Nuru Okanga nitaendelea kuongea na Wakenya. Ile siku mnasikia nimeenda pap within 72 hours wenye baba aliandika kwa willing yake, pia mimi nikuwe ninamfuata haraka haraka.
Nuru hapana, sasa Nuru Okanga pia cheza chini man.
Kwa nini acheze chini?
Sasa 72 hours aje?
Si akidedi hataki kukaa sana.
Hapana, sasa hata kama unatambua baba ni sawa, hata amfanani pia bado.
Like baba.
Juu 72 hours aje? 72 hours ni watu wako mafutani mbaya. Na sasa ni mafuta ti kidogo kidogo, maziwa ukwe maziwa mbaya. Ndio unaweza hata acha wili useme ni aje 72 hours mimi nikuwe nishaondokea. Nuru lazima mazee tupatie time ya kuchangisha man, ndio ufike nini, ndio ufike mtaani. Kwanza mtu kaa Nuru hiyo beka miezi 2 maximum.
Miezi 2 ya nini?
Si madozi jae, kwani unafikiri before mjikusanye mapesa 72 hours? Sisi masafara huwezi peleka mtu after 72 hours na doa ijajaa. Kwanza lazima kwanza mjipatie time hata kani one month hivi mzuri. Kwanza kani mchana enda mbali one month. Kwanza mkuwe mmeingiza maziwa. 72 hours hata ukienda uambie lawyer manze ati 72 hours atacheka tu, ataona tu wewe unampima. Ati mimi manze nimekuja kwako wakili, ati nikidedi ambia familia yangu. Ai, wakili hadi
Ngoja, kwanza ako na lawyer.
Kwanza.